Unavyoiona Kenya kutokana na matukio ambayo yanashuhudiwa sasa hivi hapa nchini. Je, wewe unadhani kwamba ulimwengu unaiona vipi Kenya? Sifa yetu duniani iko vipi kutokana na matukio ambayo yanashuhudiwa? Unaweza kuanza kutuma mchango wako kupitia mfumo wetu wa SMS na pia kupitia katika Facebook yetu na mtandao wa X, alafu tutasoma baadhi ya jumbe katika mazungumzo haya. Kwa hiyo wageni wetu katika mazungumzo ya leo yupo Steve Mbogwa, ni mwanachama wa baraza la mawakili nchini LSK. Vile vile tunaye mtaalamu Dr. Irungu, alafu pia tuna mwana uchumi ambaye vile vile atajiunga nasi hapo baadaye katika mazungumzo haya. Kwa hivyo karibu sana katika mazungumzo ya Shajara na wageni, natumai hamjambo, karibuni katika mazungumzo haya. Naam, sasa tusikie kutoka kwa mtaalamu wa masuala ya mahusiano ya kimataifa Bwana ama Dr. Eric Irungu. Dr. Irungu, wewe ni mtaalamu wa masuala ya kidiplomasia na uhusiano mwema kati ya mataifa. Kwa mtazamo wako, vurugu ambazo zinaendelea hapa nchini ikiwemo mauaji ya kiholela yanayohusishwa na polisi pamoja na maandamano zinachora taswira gani kuhusu taifa la Kenya?
Shughuli nzima hii ya vurugu ambazo tunaziona katika nchi na mambo ambayo yanahusishwa na mauaji ya kiholela, kutekwa nyara kwa watu, ni mambo ambayo kidogo yanaleta wasiwasi mkubwa sana katika nchi, yanatutia doa kama nchi, kwa sababu mataifa ya kimataifa yakituangalia yanaona ni kama sisi ni nchi ambayo imepoteza mwelekeo. Ikumbukwe ya kwamba kuna wakati Kenya ilikuwa inaonekana kama nchi ambayo inapiga hatua nzuri sana katika hali ya kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa, kudhamini shughuli nzima ambayo inahakikisha kwamba kuna haki za kibinadamu zinaweza kuangaliwa.
Ndio.
Kwa hivyo mambo ambayo yanaendelea kwa sasa naona ya kwamba yanatufanya kuonekana ni kama nchi ambayo imekosa mwelekeo. Tunaonekana ni kama nchi ambayo ina ukosefu wa uthabiti wa kisiasa, haina ukomavu, na ukitazama pia inaonekana ni nchi ambayo imeweza kupotoka kwa zile njia ambazo tulikuwa tunazifuata kwa miaka ambayo imepita.
Ndio. Unadhani ni hatua zipi zinapaswa kuchukuliwa ili kulinda uhuru wa Wakenya wa kujieleza?
Kenya kwa muda mrefu imekuwa imeonekana ni kama nchi ambayo inatoa nafasi nzuri sana haswa kwa ule uhuru wa kuweza kujieleza. Ilikuwa inaonekana ni nchi kielelezo bora katika bara Afrika, lakini tunapoangalia mambo ambayo yameweza kuonekana, hususan mauaji ambayo ni mauaji mabaya sana ya yule mwalimu ambaye na pia ni mwanablogu Albert Ojwang. Hiki ni kisa ambacho kimeweza kuleta picha mbaya sana. Hii picha au haya maendeleo kidogo tuseme yana athari mbaya sana. Ya kwanza, sifa yetu duniani kote inaharibika na tunaonekana kidogo ni kama nchi inayohusishwa na udikteta. Kulinganishwa kwetu pia ni kuwekwa na mustakabali mmoja na mataifa ambayo hayajakomaa kidemokrasia. Kwa hivyo ni shida kubwa sana. Kuna wale watu ambao wameweza kujiweka katika nafasi ya kwamba hawawezi kukosolewa. Hilo ni tatizo la kwanza. Lazima pia tuweze kutoa hiyo dhana na tuweze kujua kwamba kuna watu ambao watakuwa na mtazamo tofauti na wanaweza kusema mambo.
Naam, ni mwalika.